Naitwa Agnes Msumari, ni afisa wa TAKUKURU mkoa wa Kinondoni. Kutokana na hii warsha iliyoandaliwa leo ya WAJIKI kuhusu swala la kumlinda mtoto wa kike na kumweka katika hali ya salama katika safari yake. Kama TAKUKURU tunashirikiana nao kwa kuwa TAKUKURU tunashughulikia rushwa ya ngono kuanzia vyuoni ambapo kunajumuisha wanafunzi wa jinsia zote, mashuleni, shule za sekondari, shule za msingi, kutoa elimu kuhusu rushwa ya ngono, madhara yake, na pia kuwapa uwezo wanafunzi kujiamini. Hili ni swala mtambuka, wajitambue wao ni nani katika hali ya kutimiza wajibu wao. Wao kama wanafunzi wanahitajika wakifika shule wafanye majukumu gani, yani wajue kile ambacho kinawapeleka maeneo ya shule na vyuoni. Mkijitahidi kuwaelimisha hivyo, watoto wanapata hiyo elimu na pia kuwatoa hofu ya kuwa wasione aibu pale swala la anapopata ukatili wa mambo ya kijinsia, kwa sababu akiona hofu ndio anakaa nalo mwenyewe, kwa hiyo anashindwa kupata tiba mbadala. Kwa hiyo asione aibu, atoe taarifa. Katika ofisi zetu tunapokea taarifa za rushwa muda wote. Kuna namba yetu ya simu namba 113 ambayo ni namba ya bure na inapigwa masaa 24. Kwa hiyo inatolewa taarifa popote inapokelewa na ataelekezwa aende kituo gani kilicho karibu cha TAKUKURU. TAKUKURU tumeenea nchi nzima, tupo mikoa yote na wilaya zote za Tanzania bara.
Kutokana na elimu mnayotoa hivi sasa, kumekuwa na asilimia ngapi ya mafanikio
Siwezi kutoa,
wilaya Kinondoni tu hapa, eh?
sina idadi kamili ya kuwa ni asilimia ngapi, lakini kwa kiwango kikubwa sana inasaidia kuzuia hii swala, yani kujifanya watu wametambua, watu wamejielewa, watu wameelewa, kwa sababu tunapokea malalamiko. Pale unapopokea malalamiko kwa kiasi fulani unajua kuwa watu kweli wameelewa somo, na pale mnapokuwa baada ya muda fulani malalamiko yale yakiwa yamepungua, mnaona kuwa jinsi gani utekelezaji umefanyika. Kwa hiyo watu wanaelewa na wanafanya jitihada za kulitatua tatizo hilo.
Asante. Kwa jina naitwa Janet Mawinza. Mimi ni mkurugenzi wa shirika la wanawake katika jitihada za kimaendeleo, kwa kifupi WAJIKI. Lakini pia ni sehemu ambayo tunaenda kuitumia siku hii kama ni sehemu ya kuwakutanisha wadau waweze kuona changamoto, mafanikio waliokutana nayo katika kumtetea huyu mtoto wa kike, lakini kuendelea kuimarisha nguvu za pamoja katika kumtetea huyu mtoto wa kike na watoto wote kwa ujumla, kwa sababu bila kukaa pamoja tukatafakari mbinu zipi tunazitumia, nyenzo zipi tunazitumia katika kushughulikia swala hili la mtoto wa kike, itakuwa hatuwezi kufanikiwa. Kwa hiyo leo tumetumia nafasi hii kuweza kuangalia namna ambavyo tunaweza kumtetea na kumkomboa huyu mtoto ambaye tunatamani awe salama na afurahie maisha yake. Na haya tunayafanya kupitia kampeni yetu ya Safari Salama bila rushwa ya ngono kwa wasichana na wanafunzi inawezekana, ambayo kwa hapa Tanzania tunavyoitekeleza inafadhiliwa na shirika la Women Fund Tanzania ambalo limeanza kutufadhili tangu mwanzo. Tumeanza mwaka 2014 na mpaka sasa tunaendelea na hii kampeni ya Safari Salama awamu ya 5. Kwa hiyo katika hili linaenda kutuongoza sasa kuweza kuweka mikakati itakayosimamia kuona namna gani tunaweza kufikia kila kundi na kuweza kuimarisha ulinzi na usalama wa watoto hawa ambao tunawapigania. Asante. Kwa hiyo haya kwetu ni mafanikio. Kwa hiyo jinsi ambavyo wadau mbalimbali wanavyojitoa kwenda shuleni na kuweza kutoa hiyo elimu ni mafanikio. Sasa hivi tunavyoenda shuleni tunaongozana TAKUKURU, afisa ustawi, jeshi la polisi, wote tunaongozana, yani tunakibeba hiki kitu kwa pamoja na kupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo kwetu hili ni fanikio kwa sababu tunaona namna ambavyo wadau na serikali ambavyo wameweza kuchukua, viongozi wa serikali ya mtaa wanavyochukua hii ajenda na kuweza kuiweka kwamba ni ajenda ya kuzungumzia kwenye mikutano, viongozi wa dini wanavyoichukua na kuona kwamba ni ajenda ya kuzungumzia pale wanapokutana kwenye masuala yao ya kiimani, tunaona haya ni mafanikio na tunafikiri kuna mabadiliko yanaweza kujitokeza baadaye. Mafanikio ni makubwa kwa sababu tunaangalia matokeo ni nini. Mwanzoni watu walikuwa namna gani na sasa wakoje. Kwa kweli toka tumeanza tuna mafanikio kwa sababu wale ambao tumetamani wabadilike Wameshaanza kubadilika, wameshaanza kuipokea kampeni na wanaenda kuipeleka mbele. Madereva bodaboda wenyewe wamekuwa sasa, badala ya wao watu wa kuwarubuni wasichana, wao sasa hivi ndio waelimishaji wa wasichana na ndio wanaokoa wasichana. Madereva wa daladala hali kadhalika wamekuwa hata wakiibua kesi kutoka kupitia kwenye vyombo vyao vya usafiri na wanaweza kufika na kuchukua hatua na kuweza kusonga mbele. Lakini tumekuwa na kampeni ya kutumia mabango, tumekuwa tukitumia nyimbo. Sasa hivi mabango tunayoyatumia yamekuwa yakitumika sehemu mbalimbali. Taasisi TAKUKURU sasa hivi wanaweza kutumia haya mabango, lakini jeshi la polisi wanaweza kutumia haya mabango, lakini na wadau wengine wanaomba mabango haya kwa ajili ya kuendeleza hii kampeni. Kwa hiyo tunaona hii mbinu tulioitumia sasa hivi ni mbinu ambayo inatumika. Lakini hata mbinu ya kwenda kijiwe kwa kijiwe kwenye madereva bodaboda na daladala na kwenda shuleni, sasa hivi mashirika mengine ambayo yalikuwa hayatumii mbinu hii sasa hivi yanaweza kutumia. Hata mbinu tunazozitumia zimeweza kuiongoza kampeni ya kupinga ukatili, siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, na imeweza kutumika katika karavani ya mwaka wa 2022.